Waziri wa Ulinzi Aden Duale pamoja na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki wameongoza hafla ya kukabidhi hospitali ya Wanini Kiberi Magereza katika kaunti ya Kiambu kwa usimamizi wa gereza hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alisema wanaweka kipaumbele ustawi wa maafisa wa serikali, akisema wanatia jitihada kuhakikisha maafisa wote wa ulinzi na usalama humu nchini wanapokea huduma zifaazo, ikiwemo huduma za matibabu na elimu kwa familia zao.
In our journey towards progress, the importance of quality and affordable healthcare cannot be overstated. A healthy population is not only essential for individual well-being, but also for economic prosperity. The lessons we learned from our experiences, including the challenges posed by COVID-19 pandemic, underscores the need for robust welfare facilities to support our service personnel, their families and veterans at the time when they are defending the safety and security of our citizens.
Waziri Duale akiongeza kuwa wanajizatiti kuboresha miradi ya serikali inayoendelea ili kutoa huduma bora kwa Wakenya, akidokeza kuwa kituo hiki kina idadi ya vitanda 150 vitakavyohudumia wagonjwa.
The construction of this hospital, completed in a remarkable 9 months, from October 2021 to June 2022, showcases our determination to provide the state-of-the-art health infrastructure. With a capacity of 150 beds, two major theaters, the government will continue to provide unwavering support, ensuring that investments are targeted and effective. It's imperative that we will prioritize the well-being of those who selflessly serve our nation.
Ikiwa ni mradi uliojengwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kushirikiana na Wizara ya Ulinzi, Waziri Kindiki akisema kutokana na ujenzi wa kituo hiki, huduma za matibabu zitaweza kuimarishwa kwa maafisa wa magereza pamoja na wakazi wa eneo hili.
This hospital is one of the premier medical facilities that we continue to develop to assist our men and women in uniform, as well as their families and other stakeholders, including members of the public.
Waziri huyu akikashifu hatua ya Wakenya kutotunza vyema taasisi za serikali, akihimiza wasimamizi wa taasisi mbalimbali kuzitunza ili kuhakikisha zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi.
In this country, we have a problem of maintenance of public institutions. There is something that we have not gotten right. I want to underscore the need for us to maintain good standards.
Isaac Musyoka, Undugu TV.